Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Billnass, Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Tuko na hii familia, tupo na hawa watu watatu. Ni video moja ambayo imeweza kupostiwa hapa kwenye peji ya Juma Lokole ikiwaonyesha watatu hawa, Wema Sepetu, Billnass pamoja na WHOZU. WHOZU naona sisi amenenepa sana isee. Itakuwa labda Chimama anamfanyia vitu vizuri sana, anampikia msosi wa kueleweka, anampikia mambo marotalota kama yote. Yaani naona sehemu inazidi kuongezeka, alafu Wema ndo anakona. Sasa atakapasua katoto kwa watu jamani. Kiasi kwamba unaweza kanenepa ukawa mkubwa zaidi, alafu kiwa umemlalia hivyo Wema Sepetu hata labda haonekani. Yani anakuwa haonekani kabisa Wema Sepetu ketu jamani. Sema tu labda kwa sababu ya urefu kataonekana miguu hizo, lakini mngekuwa unakazidi na urefu basi hakaonekani. WHOZU anazidi kuchanua, anazidi kupendeza, mambo ni moto sana. Sasa kuna video hapo ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole. Wema Sepetu akisikika ni WHOZU alikuwa anapiga story na Billnass, lakini Wema Sepetu akaanza kumuita njoo mume wangu, njoo, njoo mume wangu, hebu kuja kwanza mume wangu, unajua zile chibaba wangu, mpenzi wangu, roho yangu. Unaona Wema Sepetu anaonekana yuko serious kabisa, mpaka watu wanafikia hatua wanasema kwamba Wema Sepetu asivyo anaonyesha na upendo wa dhati, lakini WHOZU anamshtukia kama vile hajazama kivile, yani bado anaona kama vile ana maisha yake mengine kabisa ya kutosha kuendelea kuenjoy. Unajua inakujaga kwamba unaweza kuwa kweli ni mwanzoni akipenda anaingia hata WHOZU alikuwa anamaanisha na anampenda kweli mwanamke, anamaanisha na anampenda kweli, lakini shida inakuja kwa walimwengu, wanaanzaga wale shikaji, sasa wewe huyu mwanamke kweli, yani kweli unakuwa na wema kweli mwanangu, ashakuaga na wanaume wangapi? Unajua zile ashakuaga na skendo ngapi ndugu yangu, unakuwaje na Wema Sepetu eh? Kwa hiyo vitu kama vile ndio vinakuja kukata. Yaani unaanza kusikia sasa mwanangu Wema Sepetu kweli mwanangu, yani ikawa hivi, ikawa na Mondi, kaachana nani, kaenda hivi, kafanya kina hiki, kapata skendo hii, alafu unaona unakuwa naye. Kwa unajikuta ule mzuko unaanza kukata. Mtu angalia kwanza video ambayo Juma Lokole kaipost hapa tuone Wema Sepetu hapa kamjibu Juma Lokole kasema nini.
Wangu kanipeleka muda gani? Ya pamoja. Ya kwenye albamu.
Njoo mume wangu.
Lazima ruhusa pale.
Sio ruhusa tunaambia mke wangu kiniambia chi baba basi.
Njoo, njoo kipenzi changu. Njoo. Njoo roho yangu. Njoo.
Nenga hata hiyo nyimbo yenyewe hatupati utaenda kunizika.
Njoo.
Wangu kanipeleka muda gani? Ya pamoja. Ya kwenye albamu.
Njoo mume wangu.
Lazima ruhusa pale.
Sio ruhusa tunaambia mke wangu kiniambia chi baba basi.
Njoo, njoo kipenzi changu. Njoo. Njoo roho yangu. Njoo.
Nenga hata hiyo nyimbo yenyewe hatupati utaenda kunizika.
Njoo.
Kabla tuangalie video hapa, Juma Lokole akaja akasema kwamba msikieni Wema anamuita mume wake, afa akacheka sana. Msikieni Wema anamuita mume wake, alafu akacheka sana. Wema Sepetu akaja akamjibu hapa Juma Lokole kwa kumwambia kwamba kwa hiyo hutaki au kwa hiyo hautaki nimuite. Kwa hiyo hautaki eh? Hautaki nimuite. Huyu hapa akaja akasema kwamba, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwa hiyo anasema kwamba mambo ni moto. Anasema Juma, something is wrong with madam. I think she is need cancellation. Anasema fact kabisa. Anasema kwamba mimi nampenda Wema Sepetu lakini kwa hii hapa hapana isee. Ni kama vile ana force tu furaha lakini wapi. Wanasema na vipaja vyake njoo. Jamani. Isee, huyu hapa amemtukana Wema Sepetu lakini hapa kuna watu wamemshambulia lakini wengine pia wamemsupport. Eti njoo njoo mume wangu na vipaja vyake hivyo kama mdoli. Aya, unasema kama da, ila sio poa. Kwani amekosea nini jamani? Kwani kakosea nini mpaka unamtukana kiasi hicho? Endelea na maisha yako, hayo ni ya kwake. Unasema kwamba yani nasikia hadi kichefuchefu. Wema acha kuforce mapenzi na watoto wadogo. Wewe ni mtu mkubwa, umeshatoka kule, achana na haya mambo. Sema nilimwambia Wolper hivyo tu, leo hii anaolewa na watoto wawili juu. Mwacheni Wema, hajamkosea mtu, maana hampi kitu chochote. Wanasema kwamba unataka WHOZU sio bure, unamtaka WHOZU sio bure, pole kapendwa sasa. Unasema kwamba du jamani, Wema Sepetu ana force tu penzi, yani hata alieleweki kabisa. Wanasema mume mwenyewe ni kiziwi, anajifanya asikii. Hayo Tanzania. Wanasema Wema Sepetu jamani, mbona kama vile hawaendani kabisa na WHOZU, ana force ya nini yote haya? Anasema kwamba kinahitajika kikao cha wachungaji 21 na mashehe 15 wamfungie Wema maombi chumbani, wapige naye stori nyingi, wamshauri mambo mengi, kwa sababu sio sehemu sahihi aliyopo. Kwa WHOZU sio sehemu sahihi aliyopo. Wasema huyu Wema akawa kama chizi siku hizi, vitu anafanya yeye aibu naona mimi.
Yani kwa kweli hata sivutiwe na ile penzi lake kabisa. Eti njoo mume wangu, na kisauti chake sasa hicho kinanikera. Basi kwamba tako la huyo dada anayemuita mmewe ni kama pampas ya mtoto ikijaa. Aise jamani, hii nchi hii ni ngumu sana. Lakini madam mnamtukana hana kosa. Huyo anasema kwamba ngoja nilale nipate nguvu ya kwenda kutafuta 3,000 kesho mie. Niachane na hizi drama za kina Wema Sepetu. Wanasema wanawake punguzeni kuwaita wanaume wasiojulikana makwenu. Nina wangu wi. Mnatumika ovyo kwa kujikweza kabla ya Mungu hajakuhalalishia huyo mwanaume wako. Wanasema kwamba ukisikia kupenda upofu ndo hii Wema, yani mwanae leo ndo anamuita mume wangu. Jamani kweli kafikia huko, mtoto wake kabisa ambaye anaweza kumzaa anamuita mume wangu. Hii mbona haiji? Wasoma ila ukimfuatisha Wema anakupoteza kabisa. Ukimfuatisha Wema anakupoteza kabisa. Huyu anasema kwamba Wema Sepetu jamani, ongela lakini kwa sababu umepata mnaendana naye kabisa. Wanasema da, nyie huyu atakuwa Wema rapa. Watu huwa wanajifunza kutokana na makosa, ila Wema bado sana. Wanasema kipenzi chenyewe kipo busy, hata akijali ka voice ka madam but why? Ndio maana watu wanasema kwamba Wema Sepetu inaonekana yeye kapenda kweli, lakini Whozu ameanza kuonyesha ile kuvimba fulani hivi, yani haonyeshi ule upendo wa kweli, yani haonyeshi kama vile naye pia anamjali madam. Madam ndo kasha data kabisa kwake, yani kashafikia hatua sasa haelewi mtu anampenda, anampenda kweli, unajua zile. Anasema kipenzi chenyewe okay, anasema kwamba Chibaba haitiki, mimi sijapenda. Anasema maskini Wema, maskini Wema wa watu anamuonea huruma mie jamani, maskini Wema wa watu namuonea huruma mie. Huyu anasema kwamba unamuonea huruma, amekuwa kama waya mmoja uliofyatuka kichwani jamani. Sema eti njoo roho yangu, kwa hiyo roho ikitoka tumzike au hivi? Huyu Wema na akili kweli eh? Kwamba roho yake ni Whozu leo hii imefikia hatua ya kumuita Whozu ni roho yake. Wasema kwamba na mme mwenyewe hataki hata kuitika. Huyo Chibaba hakuelewi kabisa. Chibaba hakuelewi kabisa, ndio maana hataki hata kuitika. Huyu anasema kwamba Wema jamani, kweli amemwacha Majaliwa afaidi hela zote zile, anaenda kwa Whozu ambaye haeleweki, yaani hata sijuagi anaimba manini. Anasema ila jamani, pombe sio chai, nenga anazunguka zunguka. Anasema aibu naona mimi da, shujaa Maja mnyama Majaliwa, njoo muokoe dada yetu. Yaani kazama kwa mtu ambaye sio sahihi kabisa, mimi naona. Anasema kwamba mbona Chibaba mwenyewe kama hana habari hivi, au sio shida zake au shida sio zake, ila mwacheni tu enjoy, hamna namna. Kumbe kuwa mume ni rahisi hivyo. Sasa hivi tu Whozu ameshakuwa mume wa Wema Sepetu. Hongera kwako aisee kwa kujipatia mume unayempenda. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, nitapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.